Katika kukuza na kuendeleza diplomasia ya uchumi, serikali ya Italia imeahidi kuanzisha upya safari za ndege za moja kwa moja kutoka nchini humo hadi Zanzibar kuanzia tarehe 29 ya mwezi wa 6 2022. Ahadi hiyo imetolewa leo na Inspekta Jenerali kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Italia, Balozi Natalia Quintavalle, wakati alipokutana kwa mazungumzo na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mbarouk Nassor Mbarouk. Mazungumzo yaliyofanyika katika ofisi ndogo za wizara hiyo jijini Dar es Salaam. Kuanzishwa kwa safari za ndege za moja kwa moja kutoka Italia hadi Zanzibar zitasaidia kukuza biashara pamoja na utalii baada ya kusitishwa kwa safari hizo tangu mwaka 2019 kutokana na changamoto ya ugonjwa wa Uviko 19. Naye naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mbarouk Nassor Mbarouk, amesema kuanzishwa upya kwa safari hizo kutachangia kukuza pato la taifa, kwani kabla ya janga la Uviko 19 Zanzibar ilikuwa inapata watalii 200,000 kwa mwezi kutoka nchini Italia.
Sasa tuna furaha kwamba ndege kati ya Italy na Tanzania, especially kutoka Rome kuja Zanzibar, zitaanza rasmi kuanzia tarehe 29 mwezi huu. Kwa hiyo hizo ni habari njema na tuna imani kwamba zitasaidia sana katika kukuza sekta ya utalii kwa Tanzania and Zanzibar kwa ujumla.
Tanzania na Italia zimekuwa zikishirikiana katika nyanja mbalimbali ikiwemo afya, elimu, utalii, viwanda, maji, kilimo, nishati pamoja na maendeleo ya sekta binafsi.